Yanaanza kubadilika, mambo yako yanaanza kuenda vile haujatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujuta, kwa nini iwe hivi? Angalia mahali ulipoachia, ni kwamba uliacha njia iliyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kufuata marafiki ambao wanakutoa katika muonekano mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuja kutokea, ni jambo ambalo si jambo jema kwako, jambo la majuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo nikwambie ya kwamba wakati unapopoteza ule ushirika, hata Mungu anakaa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana jaribu kutengeneza muda wako na Mungu ili uweze kuzungumza na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kunao muda wa wewe kufanya kazi zako na kunao muda wa wewe kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama si Mungu, Danieli simba wangelimmaliza.
Amen.
Lakini kwa sababu ya Mungu na kwa sababu ya ule ushirika wa Danieli na Mungu, ndio uliomuokoa Danieli katika mikono ya ule mfalme, katika kinywa cha simba wakali.
Amen.
Danieli akatoka akiwa salama. Si kwamba alikuwa na uwezo, si kwamba alikuwa yeye hapo na mamlaka, lakini sababu ya ushirika. Haleluya.
Amen.
Sababu yake yani siri kubwa ni ule ushirika wa Danieli na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba eti Danieli alikuwa mtu mzuri, no, lakini alijaribu kutafuta uhusiano wa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kitu ambacho kinakuja kutokea mpendwa, wakati umeanza kujiweka mbali na Mungu ni majuto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naanza kujuta, nilikuwa katika nafasi nzuri, nilikuwa muombaji mzuri, nilikuwa msemaji mzuri, lakini sasa angalia mahali nilipofikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaangalia katika kitabu cha Torati Kumbukumbu 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18.
Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana
Yes. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu
maana ndiye anayekupa nguvu za kuweza kushinda.
za kupata,
Endelea.
ndiye akupaye nguvu
Ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili
za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake
afanye imara agano lake alilowapa baba zako.
alilowapa baba zako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yuko na ahadi aliyoiandaa ni kwa ajili ya maisha yako. Wakati utakapoamua kukaa karibu na yeye, yeye anakuja kulifanya imara. Maana yake ni kwamba tayari yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kinarudi pale pale, kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima utambue ya kwamba agano lako limeshawekwa. Hata Israeli waliambiwa, nataka niwafikishe kwa ile nchi niliyowaahidi baba zenu. Maana yake ni kwamba ni nchi iliyokuwa imeshaandaliwa. Haleluya.
Amen.
Ikawa inangojea wakati tu ukaribie, wakati tu ufike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sasa ndiye Bwana anangojea ya kwamba wakati ukisema mimi Bwana ni wako, yeye anasema wewe ni mwanangu. Haleluya. Ndio pale anaanza kutengeneza ushirika wako, yaani yeye na wewe mnakuwa marafiki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kitu muhimu siku ya leo ni utambue ya kwamba agano lako limewekwa tayari. Those who refuse to honor God will be not honored. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wasio mheshimu Mungu pia wao hawataweza kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu heshima ya Mungu inakutengenezea kibali.
Amen.
Heshima ya Mungu inakutengenezea mlango. Heshima ya Mungu inakutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo heshima ya Mungu ndiyo itakayosababisha hii misingi yako iliyowekwa ikaweze kuimarika. Haleluya.
Amen.
Shawahi kujiuliza kwa nini Mungu akamuita Ibrahimu akamwambia, hapana, nataka utoke katika nchi uliyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii inaonyesha kwamba Ibrahimu alikuwa na ukaribu na Mungu. Kile ambacho Bwana ananena ndicho kile Ibrahimu anafanya. Mwanzo 12. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakuja kuona malengo.
Ushirika wake na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia 1 kuna maneno pale ambapo Mungu alitaka kuyafanya kwa Ibrahimu. Msomaji unaweza ukasoma.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako,
Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mbili nasema, nami nitakufanya wewe kuwa.
Endelea. 2. Kitu cha kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ametii sauti. Amen. Kwa sababu ametii hiyo sauti, amesikia hiyo sauti, imekaa moyoni mwake, ameiheshimu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kuheshimu hiyo sauti, akamwambia ondoka wewe na nyumba ya baba yako, uende mpaka mahali nitakapokwambia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu hiyo ni Mungu alikuwa na lengo na huyu mtu anaitwa Ibrahimu. Amen.
Amen.
Lengo la ushirika wa wewe na Mungu wacha ukalione likitimia. Ushirika wako na Mungu hautakuwa wa kawaida. Haleluya. Kuna maandiko yanasema utumishi wako uliotumika hautabakia hivyo hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulipwe. Amen. Na ndio pale nakwambia leo, akamwambia kuna vitu nataka nifanye kwa maisha yako. Amen. Ukiangalia nyakati za kwanza, Ibrahimu hakuwa na watoto, si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu alitaka kusikia sauti ya Mungu. Amen. Kwa sababu alitaka kutengeneza ukaribu na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukaribu na Mungu unaweza kuletea kitu ambacho haujakitarajia. Endelea kusoma. Nataka uangalie haya maneno. Kuna vitu muhimu ambavyo Mungu anamwambia Ibrahimu, sababu ya kumwambia aondoke. Amen. Kuna sababu ya Mungu kukutenga na kikundi kibaya. Amen. Kuna sababu ya Mungu kukutenga na njia mbaya. Kuna sababu ya Mungu kukuponya wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kwamba wakati anakuponya anatarajia usimame umtukuze. Amen.
Amen.
Sababu ya kukuokoa katika ile ajali iliyoua watu wengine ni kwa sababu ushuhudie. Amen.
Amen.
Hata asubuhi tukikuja tumetaka kugongewa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa pikipiki amekuja kuanza confuse hapa, akaenda akaenda mpaka sote tukasimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu huwa ni mkubwa, hata mwenyewe amejiuliza ni nini sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesimama tu akaanza kuomba msamaha, nikamwambia hakuna tatizo, kwa sababu wewe pia ni mwanadamu, umegafilika na nimekuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wacha tu nikwambie, mtu wa Mungu, tengeneza ushirika wewe na Mungu, ufungue njia zako, ufungue maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushirika wa Mungu utakutengenezea kibali. Amen. Ushirika wa Mungu utakupatia funguo za hazina zilizofichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea. So kuna maneno kidogo nataka tuyaangalie. Endelea, mstari wa pili, anzia hapo.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Jambo la kwanza, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki.
na kukubariki.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakufanya wewe ukawe taifa kubwa hata kama ulikuwa umedharauliwa. Endelea.
Na kulikuza jina lako,
Jambo la pili, nitalikuza jina lako katika mataifa, watajua mimi ndiye Bwana niliyekuita Ibrahimu. Endelea.
na wewe wa baraka. Tatu.
Tatu,
Nami nitawabariki.
nami nitawabariki. Hapa kuna sheria inawekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna sheria ambayo inawekwa kwa Ibrahimu, na kuna geti inafungwa. Kuna mlango unafunguliwa na kuna geti linafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi akairuhusu baraka na akaachilia mlango wa adui aingie. Lazima pia atengeneze mlango amfungie nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza maneno ya Mungu vile anavyosema.
Nami nitawabariki wakubarikio,
Na nitabariki wale wanaokubariki, naye yule anayekulaani nitamlaani.
naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Katika wewe jamaa zote. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kwa kupitia wewe utakayeinuka katika ile jamii, watu watabadilika.
Katika hiyo familia watu watamjua Mungu kwa sababu yako, hata kama walikuwa wamekudharau, hata kama walikuwa wamekukataa, hata kama walikuwa wamekuona wewe hauwezi kiasi gani, Mungu atafanya jina lako likaheshimiwe. Mungu atafanya jina lako likajulikane. Mungu atafanya jina lako likawe elimu ya wengi. Mungu atafanya jina lako likawe la baraka. Mungu atafanya jina lako liwe zaidi ya yale majina mengine. Haijalishi wewe uko aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijidharau. Amen. Kitu kimoja na kurudia, usiwahi kujidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha Mungu wa mbinguni akaweze kukuinua katika wakati wake na katika uwezo wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine tunamuomba Mungu tuwe na ushirika na yeye. Amen.
Amen.
Kuna muda wewe ambaye umefika hapa leo, umefika hapa ukiwa na lengo la kumwambia Bwana, tengeneza ushirika na mimi. Haleluya.
Amen.
Je, kuna mtu ambaye amefika hapa anamwambia Bwana, hakuna kitu kingine nimekujia, nilichokujia hapa ni kukutana na uso wako. Haleluya.
Amen.
Lazima ikiwa moyo wako unaongea maneno kama hayo, hata wakati mchungaji akisema simameni kwa wakati wa maombi, naanza kumwambia Bwana, ninaomba, ninatamani nikutane na uso wako, natamani nikapate kitu kutoka kwako, natamani unisaidie. Haleluya.
Amen.
Lakini utapata ni wakati wa maombi, wengine wako busy na vitu vingine. Na ndio maana unaambiwa ibada kuna watu tofauti, na kuna kila mmoja anapenda ibada kwa kipindi chake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu akimaliza sifa ibada yake imeisha. Amen. Akimaliza kwaya ibada yake imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje ibada kwa ajili ya kipindi, kuja ibada kwa ajili ya kujenga ushirika wako wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, tujaribu kutengeneza ushirika wetu na Mungu, ili kwamba tunapokuwa karibu na Mungu, ndiyo pale wakati tunamuita Mungu katika mazito yetu, yeye huonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atakuinua wakati umekubali kukaa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakutengenezea ushuhuda, atakubadilishia vitu ambavyo ulikuwa hauamini katika maisha yako, vikuje kutendeka, vitatendeka kwa sababu yako wewe umetengeneza uhusiano na Mungu wako. Tengeneza uhusiano na Mungu. Amen.
Amen.
Kailinde roho yako. Amen.
Amen.
Linda roho yako. Wewe ambaye umeokoka leo, wewe ambaye ni mwokovu wa miaka mingi, wewe ambaye ni kiongozi na wewe ambaye ni mshirika, kitu shetani anahitaji, anaipiga roho yako. Ikichoka tu basi hata wewe umechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ndio maana akasema roho iko tayari lakini mwili ni dhaifu.
Dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tusimame tukazidi kutengeneza ushirika wetu ili tupate nguvu ya roho hata nguvu ya mwili, tukaweze kujenga pamoja mwili wa Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki na awatende mema. Mchungaji, karibu katika nafasi hii.
Mungu akubariki sana. Ongeza tu makofi yaliyo mazuri kabisa ndani ya nyumba ya Mungu. Si mtumishi wa Mungu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Si mtumishi wa Mungu. Asubuhi tukawa tunasemezana hapa. Kama kuna jambo muhimu na la msingi katika maisha ya mtu binafsi ni kujijua baba. Yaani kujielewa. Hivi tukiambiwa wazee wasimame, wazee wasimame. Yaani ujielewe kwamba wewe kweli ni mzee. Nikawa natoa mfano hapa, nasema kuna wengine hata ukisema wazee wasimame mpaka akae afikirie nisimame au nisisimame. Kujijua. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako vumilia tumalize ibada leo, maana kuna kitu chema Bwana ameandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize swali alafu niende mbele. Sister Monica, hili swali laja kwako direct. Kuna yule mtu ambaye alikuwa ni kahaba. Yule mtu ambaye alikuwa ni kahaba.
Wakati alipokuwa amefumaniwa, na akaletwa kwa Yesu, kwa sababu kulingana na sheria ya Musa ilikuwa ni kwamba yeyote atakayepatikana ama yeyote atakayefumaniwa akifanya jambo hilo apigwe kwa mawe mpaka afe. Lakini alipopelekwa kwa Yesu, Biblia inaniambia ya kwamba Yesu akainamisha kichwa chake chini, akaanza kuochora pale chini, na baadaye alipoinuka akauliza watu swali, akamwambia kama kuna yeyote ambaye hajawahi kutenda dhambi yoyote, basi mtu huyu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akaregesha uso wake tena chini. Alipoinua kwa mara nyingine, akapata hakuna hata mmoja aliyesalia, na akampata yule mwanamke tu peke yake ambaye alikuwa ameletwa pale, ndio amebaki na Yesu. Sema amina.
Amen.
Nataka niulize swali, mwanamke huyu alisamehewa ama hakusamehewa? Swali lingine ni moja. Yesu wakati anatembea kufanya huduma yake, alikuwa wakati wote anatembea na wanafunzi wake. Kina Petro walikuwa pale, kina Yohana walikuwa pale, lakini ni nini kilisababisha hata wale jamaa nao walikuwa karibu na Yesu waondoke? Florence, na niangalia vizuri sana. Ni nini kilichosababisha wao waondoke? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Brother John, ni nini Yesu alifanya mpaka kikondo wale jamaa wakati alipoangalia chini na kuchora, alifanya nini mpaka wale watu wakaondoka?
Walihukumika.
Amejaribu KCG. John Mwema, alifanya nini Yesu wakati Biblia inasema alinakili pale chini akaandika? Alikuwa anafanya nini? Nani anaweza nijibu? Sikia nikwambie hii siri, kuna kitu alifanya kikasababisha Yohana aondoke, ambaye alikuwa karibu na Yesu kabisa. They were the best friend. He was the best friend of Jesus Christ. Alikuwa karibu naye, alikuwa rafiki wa karibu. Lakini kilichosababisha hata yeye asiwepo ni kwamba wakati Yesu alipoinama chini, kuna sheria zile 10 aliandika, akasema usiue, usizini, usitamani mke wa jirani yako. Akanakili amri zote pale. Alafu walipoziangalia wale ambao walikuwa washamfumania wamemleta pale, walipoangalia ya kwanza, mtu mwenyewe akahukumika na ya kwake akalawei. Mwingine akaja akaangalia ya pili akajihukumu mwenyewe akala. Hata wale wanafunzi wenye walikuwa naye nao wakaondoka. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke. Anamwambia sasa, nenda zako, lakini usitende dhambi tena. Kilikuwa ni nini kilichokaa ndani ya Yesu? Hilo ndio swali langu, lakini utajibiwa baadaye. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Kile ambacho kilikuwa kimekaa ndani ya Yesu ilikuwa ni nini? Halafu nitakuuliza.